Matayo 25:6. Neno la Mungu linasema hivi. Sema amen. Usiku wa manane pakawa na kelele, tazameni, huyu hapa bwana harusi, tokeni nje mkamlaki. 7. Ndipo wale wanawali wote wakaamka na kuzitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupatieni mafuta yenu kidogo, taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu, sivyo, hatutoshi sisi na ninyi pia. Afadhali mwende kwenye wauzao mkajinunulie mafuta. Amen. Matendo ya Mitume 1:8, neno la Mungu linasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria, hadi miisho ya dunia. Shangilia neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki kufika asubuhi ya leo. Naitwa Samuel, ni mwinjilisti, rafiki ya Yesu. Inatosha. Isitoshe kumsimamisha baba mkwe ambaye amenizalia mke ambaye atakuwa maisha yangu. Baba, kwa heshima usimame tu. Na mama, Mungu awabariki sana. Tunawapenda sana. Mnaweza keti. Wamesindikizwa na Pastor Makelele. Baba, unaweza simama. Mungu akubariki baba. Amen. Na mke wangu pia kule, Mungu ambariki na waliomsindikiza. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa ya neno ya asubuhi ya leo nasema hivi: hali ya kanisa na Wakristo ambao Kristo atawachukua. Narudilia, hali ya kanisa na Wakristo ambao Yesu atakuja kuwachukua. Nafikiri imeandikwa kule, sijui. Mathayo anaongea, anasema ilipofika saa ya manane pakawa na kelele, bwana harusi akakuja. Bwana asifiwe. Hawa ni habari za mabikira 10 ambao maandiko nasema kati yao kulikuwa watano wenye busara na wengine walikuwa wapumbavu, lakini wote walikuwa mabikira. Na ikafika wakati bwana wao alipochelewa kuja, wakasikia usingizi wote 10 wakalala. Wenye busara wakalala na wapumbavu wakalala. Jina la Bwana libarikiwe. Shida yenye iko hapa ni nini? Wamoja walilala na mafuta, wengine walilala bila mafuta. Kuokoka ama kubatizwa ni kupokea ubikira, ni kupokea identity ya mbinguni, lakini haijakuwa mlango ya kuingia mbinguni. Kuokoka na kuingia kanisani ni mavazi ya ubikira na hali ya ubikira kiroho, lakini haijakuwa invitation ya kuingia kwenye karamu. Andiko linasema ya kwamba hawa wakalala, lakini wamoja walilala na mafuta, wengine walilala pasipo mafuta. Mimi naelewa kitu hapa ya kwamba hawa waliolala na mafuta walikuwa na hekima, kujua ya kwamba hata mzee anaweza chelewa, tulale lakini tuwe katika utayari. Inanipeleka kwenye kitabu ya Habakuki, anasema mimi Habakuki nitakaa kwa zamu. Haijalishi Kongo iwe na insecurity, haijalishi to ipande, haijalishi hakuna pesa, kwenye maisha yangu ya kiroho nitakaa kwa zamu, sababu sijue saa Bwana wangu atakuja, kumbe nikale kwa zamu. Lakini kwa zamu gani? Nikilinda mafuta. Bwana asifiwe. Niko nataka nikwambie nini? Matendo ya Mitume 1:8 anasema, aseme mtapokea nguvu atakapowajilia Roho. Bwana asifiwe. Nataka nikuulize, kati ya nguvu na kati ya Roho nani mwanatangulia?
Mtapokea nguvu atakapowajilia Roho Mtakatifu. Ulizo yangu, nani alitangulia kati ya nguvu na kati ya Roho? Maana yake unaweza kuwa na Roho Mtakatifu lakini hauna nguvu. Bikira 10, watano wanalala na tala na wengine wanalala na tala, lakini wenye busara maandiko nasema walilala na tala zenye petroli na wengine walilala bila mafuta. Mtapokea nguvu atakapowajilia Roho. Tunapobatizwa kwa maji mengi na kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, Roho anashuka ndani mwetu. Lakini Matendo ya Mitume 19 de Paulo anafika Korinto, maandiko yanasema akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Asi wakamjibu kwa ubatizo wa Yohana. Akawaambia, mlipokea Roho Mtakatifu? Wakamjibu, bado hata kusikia habari za Roho hatujasikia. Maandiko nasema Yohana akamwambia, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, lakini alikuwa kunasema mubatizwe ili mkimngojea yule atakaye kuja. Na Yesu alipokuja akasema, huyu anabatiza kwa maji, lakini mimi nitawabatiza kwa Roho na moto. Ni kusema ya kwamba unapoingia kwenye maji mengi haijatosha, ingali fungulo ya mlango, inabidi uingie katika mlango na ukae ndani, na hii ni mafuta ya Roho. Mtapokea nguvu atakapowajilia Roho. Tayari Roho iko, lakini nguvu ndio tunakosa. Hali ya kanisa ambayo Kristo ataichukua haiko ya mabikira. Hali ya watu ambao watapanda juu paradiso haiko ya mabikira wenye taa, lakini ni watu wenye bikira na taa na mafuta. Maandiko inasema waliposikia kelele wakaamka wote. Vile uko nasikia shie bote, wote wakaamka. Lakini saa waliamka, maandiko nasema wamoja wakakutana, hatuna mafuta. Mimi napenda hii neno hapa, wakaomba msaada kwa ndugu zao. Lakini hawa mmoja walielewa ya kwamba tukigawanya mafuta hii yetu haitatufikisha tufike kwenye bibi bwana harusi iko. Kumbe habari ya kutafuta mafuta ni ya kibinafsi. Ni ya kibinafsi. Mchungaji anaweza kuwa na mafuta, haijasema kondoo iko na mafuta. Mchungaji hata kutetea mbele ya Kristo, huyu alikuwa mwaminifu Bwana kwa sadaka na michango. Ni habari ya mafuta. Pakawa na kelele, bwana harusi anakuja, njoo wakajiretrouver kama hatuna mafuta. Maandiko nasema mtaipokea nguvu atakapowajilia Roho. Kisha naongeza nasema mtakuwa washuhuda wangu. Bethany, nataka nikwambia kwamba kupendeza au kanisa yetu hivi kupendeza haitaokokesha wavoyou na haitafanya bambaraga waache umbaraga, lakini nguvu za Mungu ndani ya maisha yetu itainfluence watu wanakuja kwa Kristo. Hata utembeze magari za kifahari, usafiri mainchi marefu, Yesu atakuuliza, mwanangu, nimeona umesafiri sana, pasipoti zako zimejaa visa, ingia huku. Maandiko nasema walikuja kumwambia Bwana, tunakuya. Maandiko akasema ondokeni, sikuwajua. Kwa nini? Walikuwa na ubikira, walikuwa na taa sa vile huduma, lakini huduma zenye hazina mafuta. Haijatosha kuhubiri na kuimba, lakini puissance mafuta ya Roho. Mtaipokea nguvu atakapowajilia Roho Mtakatifu. Kanisa yenye haina nguvu haina influence. Watu wataokoka sababu tunajenga vizuri. Watu watakufuata sababu unaongea vizuri. Watafuata kilicho ndani yako. Maandiko nasema Petro akasema nilicho nacho nitakupa. Haiko juu nilitembea na Yesu ndio ndakuponyesha. Mimi niko na mafuta ya Yesu. Roho atakuja tunapobatizwa, lakini mafuta atakuja apre. Tulibatizwa sote, lakini tulizarau kupata mafuta. Yohane 3:5 anasema, aseme hakuna atakayeingia katika ufalme asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Acha nikusomee kwa haraka, haiko mbali sana na mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yohana 3:5 anasema, Yesu akamwambia, Amini, amini nakwambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho. Amen. Najua unajua sana ya kwamba kubatizwa inatosha na kushiriki mipango ya kanisa na huduma kadhalika inatosha, lakini Yesu anasema kwa maji na kwa maji ni ile ambayo tunakuweka hapa, kwa Roho ni moto. Chuma unoa chuma, moto ikishuka ndani mwako inakunoa, unafananishwa na Kristo. Sikiliza, zambi kama ingali inatushinda haiko juu tulibatizwa tu, lakini sababu hatuna nguvu ndani mwetu. Ukitaka shinda zambi pasipo nguvu za Roho, tunayaweza yote katika yeye. Huyu katika yeye haiko maandiko, haiko ibada, haiko kanisa, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sikiliza, ukitaka piganisha wizi kwa disiplini hautaweza. Ni wangapi wamejaribu kupigana na wizi na kusema mubaya inawashinda? Hauwezi mwenye peke yako. Yesu akasema mniletee ile mizigo mizito. Usifikiri ya kwamba kubatizwa na njoo vinaishia pale. Unahitaji mafuta. Paulo anasema msifananishwe na hali ya dunia hii, lakini mgeuze nia zenu kuijua mapenzi ya Mungu wetu. Hali ya dunia hii usiwaze takuacha juu unaingia Mbetania. Hali ya dunia hii usiwaze takuacha sababu unaomba, lakini kitu ambayo itakufanya uwe na nguvu na uyashinde ni ule yeye. Nguvu za Mungu zinaposhuka, zilimshukia Petro ambaye alikatana juzi masikio. Sasa zilishuka ndani yake, akaona maana ya masikio, akaisemesha. Paulo alienda funga wa Kristo na kufanya mambo yote aliyoamriwa kufanya, lakini nguvu zilipomshukia akasema ya kwamba hata nami niko tayari kufa na kufunga kwa ajili ya Kristo. Nataka nikwambie ya kwamba utapigana na tabia ya maisha yako miaka miaka, haitafaulu. Tutakuwekea mikono, haitatoka. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Sema nahitaji nguvu za Roho. Kanisa ambalo Kristo atakuja kuchukua sio kanisa ambayo ilifanya mikutano mengi na kualika wahubiri wengi wakali wa dunia, lakini ni kanisa ambalo linajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni kanisa ambalo wana ubikira, wanataa, zaidi ya yote wana mafuta. Na mimi ndakwambia nioneshe mafuta yenye haina amo tala, na mimi ndakwambia nakuonesha tala yenye kama mafuta. Ya wapi tatuangazia? Bwana asifiwe. Kazi ya tala haiko kuwekwa chini ya mnara, ndio Biblia inasema, au chini ya kitanda, lakini iwekwe juu iangaze. Binakuwa nguvu maisha ya Ukristo, sababu tuko tunataka tufanye bras de fer na mwili. Paulo anasema kwa Waroma 7, ninachotaka kukifanya si kifanye, lakini venye mimi sitaki ndio niko nafanya. Nilikufundisha katika wiki ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini matatizo yake ni kubwa sana. Na maandiko yanasema hakuna mtu matafuga ulimi. Utafuga pusi na paka nyumbani, lakini ulimi wako hautaufuga. Sasa tutaushindaje? Ni kwa nguvu za Roho. Mwili inakushinda, pelekea Yesu. Mwambie Baba, nahitaji nguvu. Paulo anasema ya kwamba niliishi katikati yenu, sikulemea mtu na sikukuwa na shida na mtu, maana nimejifunza kutosheka katika mengi na katika madogo. Kisha mwisho akasema nayaweza yote katika yeye. Kutosheka kwa mwanadamu haiko isipokuwa nguvu za Roho zinakaa ndani mwake. Anamwambia inatosha kwako hii. Bwana asifiwe. Tafuta pesa ni vizuri sana, lakini sasa patakuwa na kelele juu. Pesa zako zitaozea kwenye bank, lakini mafuta ya Roho itakupatia mlango wa kuingia kwenye karamu. Niseme hivi, kuna kuona, kuna kuingia na kuna kurithi ufalme. Kitabu ya Yohana 3 maandiko nasema Yesu akaambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme. Bwana asifiwe. Hapa chini Yesu anasema Yohana 3:5 ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi ingia.
Wagalatia 5:19 kushuka hadi 21 anasema mtu mwenye tabia kama hizi hata urithi ufalme. Ziko tatu. Kuna kuona, kuna kuingia na kuna kurithi. Ijapokuwa Musa balimuonesha Kanani, lakini wakamwambia Kanani ile, lakini hautafanya. Unaweza ona ufalme wa Bwana lakini hautaingia. Sababu ulibatizwa una ubikira, unaweza ona. Lakini unapobatizwa kwa Roho, maandiko nasema unaweza ingia. Unaweza ingia. Kurithi ufalme ni kupokea taji na ni kupata uzalendo na uhakika na autorite na mamlaka ya Mungu. Wengi sababu walikubali Kristo kubatizwa wataona ufalme. Ni kama Musa aliona Kanani kwa mbali tu, lakini hawataingia. Lakini na mimi nataka kuuliza, tuliokoka juu tuone wala tusiingie? Tuliokoka ili kwamba tuone, tuingie na turiti. Mtoto anaweza ona mlango ya chumba ya wazazi lakini hataingia ndani. Na akialikwa ndani hajariti chumba ya mzazi. Me akianza gusa na kufanya vyote wanataka, manake ameriti. Ni hivi katika ufalme wa mbinguni. Usitosheke na yale unaoyaona mpendwa katika Bwana. Haijatosha. Ona leo vitu vingi viko mkanisa, movement ndio tushabakilia. Badada na wengine kwenye mitandao saba kwa ma stress banatia nyimbo za gospel. Saa hakuna stress banatutilia profane. Ukristo haiko game, haiko je, haiko saison, haiko nguo ya kutosha na kuvala, haiko Android leo Orange kesho Airtel, ni monosime. Yesu anasema usipokuwa moto au baridi, mimi ndakutapika. Sote huko wa gospel, sote huko wa profane, tukujue. Simple. Asiti na kuwaka maneno ya utamu. Kisha faida yake ni nini? Paulo anasema yote ni sawa, lakini haiko yote ndio ya faida. Unapata faida gani mwa ile manyimbo? Bile vyoko unafanya ni faida gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usipokuwa na msimamo, hatutajua fasi kutakamatia. Wakaamka waliposikia kelele, bwana harusi anakuja. Hapa kuko presence ya usingisi. Maandiko yanasema katika Yoeli 3 ya kwamba shujaa amka upige vita. Ni wakati wa mashujaa wa Bwana waamke, watengeneze tala zao na waweke mafuta. Bwana harusi anakuja. Sikiliza mpendwa, haijalishi hauyapate wenye uko unatafuta. Ahadi zako wenda hautaziishi, lakini watoto yako wanaweza kuziishi. Probleme yenye tuko nayo, tuko tunafuata Mungu juu ya intérêt. Tuko tunaomba juu ya intérêt. Tuko tunakia mkanisa juu ya maintérêt. Yesu anasema hawa watu biko wananifuata juu waliona miujiza jana ya mikate. Na uko unafuata Yesu juu ya nini? Uko humu juu ya nini? Habari ya msalaba haihubiriwi tena. Habari za Roho Mtakatifu haiko tena makanisani. Na tunapohubiri hizi hawatatualika kesho. Anahubiri ya uvivu. Maandiko nasema siku za mwisho watu watakuwa na masikio ya kuwasha. Mtapenda msikie venye mnapenda sikia. Angalia kwa mastati. Saba nahubiri mwanamke anapasha jipamba, watu wote wanafurahi. Mfanye hivi mnafurahi vile vile mnapendaka. Ni mara ngapi ushaona kustati video bako nakembea zambi? Ushaziona kwa TikTok? Ushaziona? Meza hapo uko naona za ulimwengu ya sasa. Benye watu wanapenda sikia. Na shimi nauliza kanisa, tuwapatie wenye Mungu anataka au wenye nyie mnataka? Tusifananishe na hali ya sasa. Watu wa ulimwengu wa sasa, share tuko watu ya dunia. Wao uko mtu wa roho, ishi maisha ya roho. Hatuko tunaishi utakaso. Mungu akubariki. Hatuko tunaishi utakaso juu tuende mbinguni. Tuko watakatifu, inabidi tuishi utakatifu. Mtu aunisikie. Ulipobatizwa ukakuwa na natire ya kimungu, hauko mtakatifu Juu uende mbinguni uko mtakatifu, juu Mungu ni mtakatifu na uko na natire ya kimungu. Hatujitakase juu tukuwe watakatifu, tunajitakasa juu tuko watakatifu. Mtu akichafuka hanawe juu atakate, ananawa juu anakuwaka wa kutakata. Hawezi geuza nguo ya noir ikuwe mweupe. Me ya mweupe ikipata tasho unapasha kuifula. Juu ya nini? Haiko njoo na tire yake. Mtapokea nguvu watakapowajilia Roho. Tayari tuna Roho Mtakatifu, lakini nguvu hatuna, mafuta hatuna. Na ni wakati ya bibi harusi kutayarisha tala. Angalia kama tala yako iko uchafu, angalia mafuta yako iko namna gani. Kama inabidi kuongeza ongeza, kama inabidi kupandisha pandisha, na kama haiko tafuta mafuta. Kelele ya bwana harusi inaweza chomoka saa yote, itakuwa nyuma. Kelele ikifika naona mafuta. Njoo baba niambie nikuambie hivi. Bwana asifiwe. Tupendeze ni vizuri sana, tutafute pesa, sifa kwa Mungu ni mapenzi ya Mungu. Lakini usipojua kuilinda maisha yako ya rohoni, usipojua kuivika maisha yako ya rohoni zaidi kuliko ya mwili, mimi nakwambia mbinguni hautafika. Tutatoa, tutafanya mengine yote, Bwana atatupatia haki, lakini mafuta. Aseme wale ambao watasikia sauti ya parapanda ni wale ambao watakuwa katika utayari. Sikiliza, mbinguni haijui habari ya crise mondiale. Mbinguni haijui habari ya corona. Mbinguni haijui habari vile vyoko unaleta excuse. Kwa Mungu hakuna excuse. Ukinipinga na kuambia uliza Musa, alipatia Mungu excuse zote zenye alikuwa nazo na Mungu alimpatia jibu zote zalilomba. Kwa Mungu hakuna excuse. Bwana, mimi siko msemaji mzuri. Nani aliumba kinywa? Bwana hawatanikubali. Bwana akampatia na jibu. Bwana nitafutie mtu, akamwambia Haruni haiko ndugu yako. Wakiniuliza wewe njoo nani, ndawaambia niwaambie mimi niko ambaye niko. Juu ya kazi, acha nikwambie siri. Ukitafuta pesa itakufanya usikose tafute Mungu, lakini kutafuta Mungu haiwezi kuzuia utafute pesa. Kutafuta maisha itakusogeza mbali na Mungu, lakini kutafuta Mungu itakusogeza karibu na maisha. Ndio maana Mungu akasema tafuteni kwanza. Alijua unaweza omba usiku na asubuhi, mchana unatumika, lakini ukitumika sana kama hiki iko ndani yako, utarudia unalala unangoroma, asubuhi tena maisha yako unaenda mbali na Mungu. Kukia mkanisa na maibada yote haiko njoo kuwa karibu na Mungu. Kuna kitu moja mitume waliambiaka Yesu, balipoona Yesu yuko anafanya miujiza na kazi zikubwa, bakaangalia bakamrezone, bakaona huyu jamaa iko na kitu fulani hivi ambao shi hatuyaelewa. Hakumwambia Bwana tufundishe kutembea juu ya maji. Hakumwambia Bwana tuoneshe namna gani unafanya multiplication ya mikate. Siku moja akamwendea akamwambia Bwana tufundishe kufanya nini? Kufanya nini? Kuomba. Walielewa ya kwamba maisha ya huyu jamaa, maandiko yanasema Marko 1 aseme asubuhi mapema kila wakati Yesu alikuwa anaenda faragani kuomba peke yake. Kama uko mtu unapenda maombi ya kigroup, haupendi kuomba. Kama uko mtu unapenda maombi ya kundi, haupendi kuomba. Acha nikwambie, shetani hatakupiga mkanisa, atakupiga kwako. Usipoomba kwako nyumbani utapigwa hata unaomba kanisani. Omba nyumbani, omba kazini, omba kanisani, fasi yote maombi haina mipaka. Tafuta upako na nguvu ya Mungu. Haiko juu tuhubiri, lakini juu tujiweke tayari kwa bibi harusi. Nguvu za Mungu haiko za wahubiri, nguvu za Mungu haiko za wachungaji, za kila aliyeamini Kristo unazihitaji. Simama tuombe Mungu. Kama uko hapa haujabatizwa, haujamwamini Kristo, simama na wewe uingie kwenye karamu hii upate ubikira ili uweze kutafuta mafuta. Hautapata mafuta isipokuwa uko na ubikira. Kama uko hapa hujamwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, weka mkono wako juu mahali ulipo.
Mbinguni paingie sherehe sahihi kwa ajili yako. Kama uko hapa hujaamini Kristo na ungependa ya kwamba leo na wewe ubadilishe utoke Misri uingie njia ya Kanani pamoja na Kristo, weka mkono tu hivi mahali ulipo. Weka mkono wako juu mahali ulipo. Haujamwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, weka mkono juu. Asante, Mungu akubariki. Karibu huko papa. Karibu huko. Oh, shangilia Bwana kwa makofi. Na wewe kama uko pale, weka mkono juu. Mbinguni waanze karamu, wa malaika waanze fanya sherehe kwa ajili yako. Uko mtu wa maana sana. Mungu akubariki. Na wewe kama uko pale, weka mkono juu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi waokolewe, waliopotea wamrudi. Kanisa inaweza poteza kondoo, lakini Yesu haiko tayari kupoteza hata kondoo moja. Ataacha 99 kwa ajili ya kondoo moja. Lakini kanisa zetu leo wanaacha moja kwa ajili ya 99. Yesu haiko vile. 99 zisha kuya, mimi anawaacha, aenda tafuta moja ilipotea. Njoo Yesu, mchungaji mzuri sana. Kama uko pale, weka mkono wako juu pia. Usisikie haya, leo ni siku yako ya neema. Bwana anataka kukuokoa. Na kama ni huyu peke yake, basi funga macho yako. Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nimekuamini, nimekusikia, na kwa kinywa changu nakiri kuanzia leo kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka uwe Bwana, nataka uwe kiongozi, uwe Mwokozi leo, kesho na milele yote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza ona washemasi, ingia kule. Funga macho yako mahali ulipo, tuombe kidogo tu. Andiko linasema waliposikia kelele wakaanza tengeneza taa. Utaambia tu nguvu hivi, utaambia Roho Mtakatifu ya kwamba tayari uko ndani yangu, lakini nahitaji nguvu zako. Maana Yesu anasema mtaipokea Roho, mtaipokea nguvu atakapowajilia Roho. Tayari Roho Mtakatifu yuko, tunahitaji nguvu. Washe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa ufugu. Imba nyimbo hii katika roho. Washe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa ufugu. Washe moto ndani yetu, moto wa Roho Mtakatifu, tusiwe. Karibu kwa maombi, omba nguvu za Mungu ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulisema ya kwamba tutaipokea nguvu atakapotujilia Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho ndani ya maisha yetu, mafuta ya Roho katika taa zetu, mafuta ya Roho katika taa zetu, mafuta ya Roho katika taa zetu, mafuta ya Roho katika taa zetu. Bwana, tunahitaji mafuta ya Roho katika taa zetu, ili kwamba Bwana tusiwe watu wa vuguvugu. Moto wako ulipowashukia mitume, Bwana, walikuwa watu wasio wa kawaida. Moto wako uliposhukia mitume kwenye chumba cha juu, Bwana, walitabiri, walikushuhudia, hawakusikilia haya hata siku moja, hata saa moja. Bwana, Roho wako alipowashukia walikuwa watu wenye nguvu, walikuwa watu wenye katika usawa, walitumika, walikushuhudia. E Bwana, walikuwa katika utayari asubuhi, mchana na magharibi. Maisha yetu ilitoka Bwana katika ukawaida tulipokuamini, lakini sasa e Bwana, tunahitaji mafuta, tunahitaji mafuta ya Roho, tunahitaji mafuta kwenye taa zetu. Walioingia kwenye karamu kubwa ya Bwana wa harusi ni wale bikira ambao walikuwa na mafuta kwenye taa zao, kwenye maisha yao ya ubikira. Na Wakristo wa Bethania asubuhi ya leo, na kila huyu mgeni ambaye amefika hapa, Bwana Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunahitaji Roho wako katika kanisa, ili kwamba watu wabadilike, ili kwamba watu waokoke. Mitume walijazwa Roho, walikuwa na nguvu na watu waliokoka kabisa. Kazi zao zilikuwa efficace, kazi zao zilikuwa zenye uwezo. Matunda ya injili ilipoonekana, sababu gani? Walikuwa watu wenye mafuta, walijazwa Roho. Na parapanda ilipolia Bwana, na waliposikia sauti yako, siku zao za kunyakulia zilipofika, waliipokea neema ya kukulaki hewani. Bwana, haiko miaka ya wokovu ndiyo itatufungulia mbingu, haiko kazi tumefanya ndiyo itatufungulia mbingu, lakini Jehova, hii yote tukiifanya pamoja na mafuta, pamoja na connection, pamoja na nguvu zako, tutasikia Bwana na tutaingia na tutariti. Tumepigana na dhambi miaka mingi, tumepigana na tabia fulani miaka mingi, zimetushinda sababu tunapigana kwa nguvu zetu. Tunahitaji katika yeye atusaidie, maana katika yeye anatuwezeshaye tunaweza yote. Katika Roho Mtakatifu tunaweza yote. Utupe nguvu, utupe nguvu, utupe nguvu, utupe nguvu. Ulimi wetu, mawazo yetu, matendo yetu, maisha yetu ijazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Tujazwe nguvu na kiu yako Bwana isikatike ndani mwetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ikala.